Jamani, karibuni kwenye kipindi chetu ambacho mimi nakiita hii ni nuru ya ulimwengu, lakini nuru ya Wadada Center, sekta ya kazi za nyumbani, si ndio? Ndio sekta yetu, ni nuru ya ulimwengu, lakini kwenye sekta ya kazi za nyumbani, kwa sababu kazi yetu kubwa hapa ni kuwakutanisha wadada ambao wanahitaji ajira, wanataka kwenda kutafuta kipato, mitaji, na mabosi ambao wanahitaji nguvu kazi, wanahitaji watu wa kuwasaidia majumbani ili na wao waweze kutoka waende kufanya shughuli zao nyingine za kiuchumi. Kwa hiyo wote tuko katika kujenga uchumi wa taifa letu. Sasa tuna changamoto ambazo tunakumbana nazo, ndio maana tunakuja hapa ili tuweze kuzidiskasi na kuona tunarekebisha wapi, wapi pa kujifunza ili tuweze kwenda mbele vizuri. Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Dada Janeti na bosi wako. Dada Janeti, umekaa kazini muda gani?
Asante. Miezi miwili sasa hivi unaenda huwa tatu.
Huu ni mwezi wa 3. Okay, na umeenda kazini kama smart.
Eh.
Smart dada. Tutaona leo bosi anasemaje, wewe ni smart. Smart, lakini kwa nini uko hapa? Maana ukisharudi na bosi kuna changamoto ambazo zinakuwa zimejitokeza. Haya, bosi wa Janeti, tuambie changamoto ni nini? Tumekupatia wewe ni mteja wetu, umepata dada Janeti, mmeishi mwezi wa 3 unaenda. Kwa nini leo tumerudi hapa? Kuna changamoto gani?
Okay. Asante. Kweli mlinipatia dada ambaye ni smart dada. Kwa kipindi chote hicho tulikuwa amefanya kazi yake vizuri bila shida yoyote, lakini changamoto kama smart.
Kama smart. Na unaridhika kabisa kwamba huyu anavyofanya hizi kazi, yani ni tofauti na wale wadada traditional.
Ndio, alipofika kama wiki moja alikuwa anafanya kweli kama smart. Kwa sababu nilivyokuwa nikikompare na smart mwingine ambaye nilikuwa naye before na yeye, nikawa naona kuna utofauti. Ehe, kwa sababu mara ya kwanza wakati namchukua kama smart walisema kwamba huwa na wawili, na smart na traditional. Wanasema smart anaenda kumsupervise mwenzake kwa sababu yeye huwa anajiongeza. Sehemu ambapo kuna mapungufu anajaribu mwenzake kumweka kwenye mstari. Ndio ilikuwa lengo kubwa. Na lengo la kufanya
Okay. Ambayo huyo mwenzake ni traditional.
mwenzake alikuwa ni traditional, alafu yeye ni smart, ina maana aende amsimamie na vitu vingine.
Okay. Okay. Yeah.
Nilifanya hivyo kwa sababu gani? Ili kuweza muda mwingi nakuta sina nafasi ya kuweza kusimamia vitu vingine kwa sababu ya majukumu ya kutafuta kipato.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima nipate mtu ambaye anaweza akasimamia vitu vikaenda, wakafanya vitu kama timu. Ehe. Kwa hiyo wiki ya kwanza kazi zilienda vizuri. Baada ya pale nikawa napata kesi mbalimbali ambazo zilikuwa zinatoka kwa smart. Alikuwa haridhishwi na utendaji kazi wa yule dada traditional.
Traditional.
Akawa ananipa kesi mara kwa mara. Na mimi ikabidi nifuatilie kwa undani zaidi kuangalia hapa kuna shida gani. Kweli nikaona kwamba dada wa traditional kweli alikuwa perform vizuri, lakini kuna kipengele upande wa watoto alikuwa anajitahidi.
Nani sasa huyo traditional?
Traditional.
Okay.
Ehe, kwa hiyo upande wa watoto akawa anajitahidi kidogo, sio sana lakini akawa anajitahidi. Halafu pia akawa anaonyesha kama moyo wa kazi. Kwa hiyo nikakaa na smart nikasema huyu tunaweza tukambuild, tukamvuta, hebu tujaribu kumvuta kidogo mbele, anaweza akasogea. Basi tukajaribu kumvuta, lakini kila tulivyokuwa tukimvuta ananipa mrejesho tena, anasema hapana, haiwezekaniki. Tumvute tena, hapana, haiwezekaniki. Wakaniletea tena mwingine traditional. Akasema huyu pia naye hawezekaniki. Kwa hiyo kipindi chake amepita na matraditional wawili.
Okay.
Wote akanasema wote hawawezekaniki.
Ndani ya hiyo miezi 3.
Yes, ehe. Lakini yeye nikimtegemea kama sio kwamba nimtegemea 100%, lakini at least kwamba niuone utofauti pale nyumbani.
Huo utofauti uliuona?
Utofauti sasa nikawa siuoni sasa matokeo yale ambayo nilikuwa nayategemea.
Uone kivipi? Kama kwa mfano, ili tuweze kuelewa vizuri. Kwa sababu huyu katika kipindi chake cha miezi 3 yeye amefanya kazi na traditional wawili, na hao traditional kila wanapojaribu kufanya hawafiki level yake, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo wapi ambapo huyu tofauti ulishindwa kuona?
Yes.
Kwa sababu traditional ndio kama anaonekana anashindwa, viatu vinambana au ni vikubwa sana. Lakini ina maana smart alikuwa anafanya majukumu yake, au mimi ndio sijaelewa?
Okay. Smart alikuwa anafanya majukumu yake, lakini hawezi kufanya kama teamwork.
Vizuri.
Ndo shida.
Shida ni teamwork.
Ehe, teamwork ilikuwa inaleta kidogo tatizo, ambapo anafanya kwa sababu nyumbani sisi huwa tuna ratiba. Wanaenda na ratiba. Sasa ratiba utegemei siku zote traditional ataperform kama smart. Hiyo ni obvious. Sasa Kwa hiyo kama ratiba hii inabidi ifuatwe, ratiba inaenda 1 2 3.
Mhm.
Kwa hiyo Smart mi wakati namchukua nilijua kwamba lazima kuna vitu mapungufu, yani kumuondolea madam stress, ndio ilikuwa akili yangu na ndio ilikuwa slogan ya hapa wakati namchukua.
Mm.
Kwamba kama kuna mapungufu wote, kila mmoja anafanya kazi yake, lakini huyu kuna maboresho lazima yaonekane yafanyike.
Mhm.
Lakini unakuta kitu kwa wote hakijafanyika na bado nani smart atamblame traditional, saa nyingine na traditional atamblame smart.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo kidogo matarajio yangu ukakuta yanaenda tofauti, hayajafikiwa.
Okay. Hayajafikiwa. Labda Janeti tusikie, umemsikia bosi anachosema? Wewe hebu tuambie kwa upande wako ili labda tupate picha ya anachokilalamikia kwamba wewe kama Smart umeshindwa kumiti yale matarajio ya bosi, sababu una dada ambaye ni ana utendaji ambao sio kama wa kwako, lakini sasa wewe kama ndio kiongozi wake pale, inakuwaje tena mambo hausimamii yakaenda? Changamoto kwako ni nini?
Sawa. Kweli mimi ni smart, na tangia nimefika pale nilionyesha ushirikiano, mwenyewe anafahamu madam. Lakini sasa kingine kilichokuwa kinanikwamisha zaidi ni hawa traditional.
Mm.
Unajua ukishamwambia fanya hivi, anafanya vingine.
Mhm.
Anaweza akafanya lakini akafanya nusu.
Mhm.
Yaani asimalize. Kwa mfano akimwambia deki hapa, patakate, anza akadeki afu pasitakate.
Mhm. Mm.
Au osha vyombo. Mimi napendaga sufuria zangu zing'ae.
Mhm. Mhm.
Osha vyombo, anaweza akaosha vyombo hivyo hivyo ili mradi saa nyingine vina mafuta, sufuria zing'ae.
Mm.
Ndio mimi sasa hili ndio nilikuwa sipendi.
Mhm.
Anaweza akadeki au chooni. Chooni unajua choo vya wenzetu hao wenye pesa bwana tofauti na Kwa hiyo unaweza kumwambia bwana chooni mimi leo kusafisha na vya kawaida.
Tofauti na vipi vya shimo. Vya shimo, ndio vyetu. Wewe ukifika unadondosha unaondoka.
Hivyo vyetu.
Sasa huku unaweza kwenda chooni una chakula.
Huku sio. Maana mlango wenyewe kwanza, mlango wenyewe mzuri.
Mm. Mm.
Kwa kweli. Sasa tunajua tena
Yani vyoo vyetu unaenda unakula chakula chooni na yani hausikii shida yoyote. Nitaka yani tuweke sawa hapo. Kwa hiyo vinahitaji usafi wa kiwango cha juu.
Zaidi. Kwa sababu ule mlango sio kama unaosha kila siku. Hapana. Unaweza kuosha kwa wiki mara mbili.
Huo mlango wa choo.
Kwa sababu mara nyingi tunaoga mapovu yanafikia kule, ni mlango wenyewe wa kioo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo anaposafisha mimi sipendi, sipendezewi, naambia kujisafisha vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo ndio hivyo alikuwa anafanya lakini ni nusu nusu.
Mhm. Eh. Mhm.
Alafu sasa kingine zaidi usingizi.
Mm.
Unajua hadi madam unaweza ukalala sawa. Unaweza ukalala saa 5 au saa 6 ukaamka saa 10.
Saa 5 za usiku au saa 6.
Au saa usiku au saa 6 ukaamka saa 10. Ukiamka saa 10 ile unafanya kazi, unapigana, ikifika muda ule wa kupika, yaani unakuwa unapika huku unasinzia. Kwa hiyo sasa ile kazi mara nyingi unakuwa uwezi, unachoka, mwili unachoka sana.
Mm.
Yaani upate usingizi ule mzuri kwa wakati. Hatukatai sawa unaamka saa 11 haina shida. Lakini sasa ile kuamka saa 10 alafu kuja kulala saa 5 au saa 6, ile inakuwa ni shida, mwili unachoka. Kwa hata kazi huwezi kufanya vizuri.
Kwa nini sasa kama mko wawili, kwa nini unalala saa 6 saa 7 na unaamka saa 10? Kwa nini yani kama mnajipangia majukumu yenu vizuri, kwa nini mnachelewa kulala?
Sana sana majukumu sawa inaweza kawa siku nyingine inaweza kawa ya kwa mfano ukishamaliza kupika, si mara nyingi pale tunapika mayai mara moja. Tukishapika ile asubuhi, madam anatuambia tuunganishe moja kwa moja.
Napika vyakula vyote asubuhi.
Vyote asubuhi. Hadi sio asubuhi asubuhi, hata inaweza kawa saa 4 au saa 5, lakini tunapika moja kwa moja.
Mm. Mm. Lakini ndio unapika vyote. Mm.
Ukishapika moja kwa moja, ina maana pale ukishamaliza kupika unafanya usafi. Unafanya usafi, unamaliza. Toka hapo kama kulikuwa kuna nguo za kupiga pasi, unapiga pasi, unamaliza. Unasubiri sasa watoto waje. Au unaweza kawa watoto wamefika, ukahudumia kwanza watoto, kama wanataka chai au wanataka matunda, mara nyingi sana vitu kama hivyo. Unawekea afu unaenda kupiga pasi. Ukiona muda umeenda, kwa mfano saa 11 au saa 12, unaanza kumwogesha mtoto. Sasa kwa mfano sasa hivi wakati wa shule, mtoto yule akitoka tu shule, labda mwenyewe hapo saa nyingine unajua tena watoto wanakataa kataa, baadaye unambembeleza anaoga. Mara nyingi sana akitoka shule ile saa 9, saa 10, ukiwa yani mwenyewe tu jinsi ulivyo, unambembeleza, unambeba, unaenda kumuogesha. Ukishamuogesha anabaki na huyu mtoto mdogo. Sasa ile ikifika saa 12 anasema mamake ndio tunamuogesha. Kwa hiyo ukimaliza hapo unamuogesha mtoto saa 12, unamvalisha, unamwandalia chakula chake cha jioni, cha usiku. Ukishampa au pengine unaweza kawa hujapiga pasi, Unaenda unapiga pasi zile nguo za mtoto. Mara nyingi sana nguo zake tunapiga pasi za huyu mdogo na pia za madam. Ila wale wengine sio sana, ambazo nguo za kutokea labda wakivaa ndo unapiga pasi. Basi kwa hiyo ukishapiga pasi, kama una vyombo unatakiwa uoshe vyombo vya usiku wanavolia. Ukiosha sasa nyingine unaweza kaosha mpaka saa 4. Yaani sio kama vingi, Yaani unaweza kaosha kutokana na muda wenyewe jinsi ulivyo. Unaweza kuosha saa 4. Sasa kwa mfano mimi nilikopo mara nyingi sana madam alivyoona mambo hayaendi sawa, akatutenganisha. Akasema nataka siku 2 akae smart ndani. Yaani ndani anafanya usafi, anamhudumia mtoto huyu mdogo na wale wengine shule. Kama kipindi kile ilivyokuwa shule imefungwa, tulikuwa tunahudumia sasa mtu wa ndani. Mtu wa nje akitoka anafanya usafi wa nje, jikoni, choo cha nje, na kuna choo cha nje. Na jikoni kuwe kusafi na kila kitu na kupika wa nje huyo na uwanja. Mtu wa nje, ndani ni wa ndani, anahudumia watoto na kufanya usafi ndani kwa kuhakikisha ndani kuwe kusafi muda wote. Basi. Kwa hiyo kama ni mimi nakuwa nje mara nyingi sana, yani au yeye yule yupo ndani, mara nyingi sana waga ashughulikage, akisha ndani amekuwa ndani tu. Atuache haya kwa sababu kashaondoka. Kwa hiyo ni kingine kufanya kazi mpaka saa 4 au saa 5. Kingine mara nyingi sana mtoto naweza kawa mama kama amefika, lakini sasa huwezi kujua pengine naye anakuwa amechoka. Mtoto saa nyingine anakuwa madam anaweza akamchukua akamnyonyesha akamrudisha tena. Sasa nyingine mtoto anasumbua, siku nyingine analia. Kwa hiyo tunambembeleza, saa nyingine analala, anastuka, anaamka. Sasa kama upo macho yupo kule chumbani, anakuwa msikii, sisi tupo pale. Kwa hiyo anatakiwa sisi tuwe tunamchukua. Akiamka maana kitanda chake kipo sebuleni. Tunamchukua, tunambembeleza, analala tena hivyo. Sasa tunajikuta tunalala saa ngapi? Saa 5, saa nyingine saa 6. Kwa hiyo sasa ukienda kulala saa 6, unaamka saa 10. Mimi mara nyingi sana huwaga naamka saa 10, saa nyingine saa 9:30 nastuka nimeweka alamu. Ila sana sana tukichelewa, maana siku hazifanani, saa 11.
Kwa hiyo kwa upande wako changamoto yako kubwa kwa
Ni usingizi pia changamoto kubwa.
sababu unachelewa kulala, unachoka.
Nachoka. Nachoka, ni mwili unachoka sana. Kwa hiyo kufanya kazi ile kwa ufasaha, mimi kwa kweli naweza nikasema ni kweli.
Lakini ameongea ni ukweli.
Ameongea ni kweli madam.
Lakini sio kwamba huwezi kufanya zile kazi. Kazi unaziweza.
Kazi unafanya, lakini changamoto mwili unachoka sana, usingizi.
Ila tu kwa hiyo unachoka kwa sababu mko wadada wawili, kwamba yule mmoja msaada wake ni mdogo au yani bado majukumu ya mle ndani ni mengi, ndio tunachokumbuka tunatafuta suluhisho.
Majukumu ni yapo. Kinachochosha zaidi ni huyo ambaye tulikuwa tunamzungumzia, anayefanya kazi nusu nusu.
Huyo traditional. Kwa sababu akishika kazi inabidi na wewe ukairudie tena.
Naweza nikarudia kwa mfano kufua. Mara nyingi sana mimi nafua. Hata yeye mwenyewe anajua.
Unarudia. Kwa sababu yeye hawezi kutakatisha nguo.
Hatakatishi nguo. Nguo za
Hawezi kudeki vizuri, hawezi kuosha vyombo vizuri. Kwa hiyo kote inabidi urudi.
hivyo. Mara nyingi sana nguo akifua, kwa mfano nguo za shule za watoto, madamu hapendi uchafu cha kwanza. Pili, hapendi nguo za watoto wavae nguo zimefubaa, hapendi. Hata nguo zake mwenyewe hapendi. Mara nyingi nilikuwa nafua, akifua naangalia kwenye kamba, naziangalia, hizi hapana. Nazitoa, nazirudia tena, Nazifua.
Unazirudia. Na ndio usmart wenyewe huo sasa.
Nikishazifua naambia njoo njoo. Kwanza kabla hata sijazitoa naambia njoo hizi nguo. Bwana mimi siwezi, kama wewe niliokuwa naye mwanzo. Bwana mimi siwezi kufua vizuri. Haya. Achukua. Siku nyingine mwenyewe aliona, mwenyewe aliona madam kafuliwa mashuka yake.
Traditional huyo.
Kafuliwa vizuri, kaanikiwa. Sasa siku hiyo aende kutafuta, aende kuchukua mashuka akatandike chumbani kwake. Akakutana na harufu, mashuka yale hajafanyaje, hajatakata na madoa. Akaniita mimi. Nikachukua kweli, nikaenda nikarudia tena, nikamwanikia, nikafua ni vizuri, nikamwanikia, nikampa, nikapanga.
Karudia tena.
Ndio hivyo.
Okay. Okay, kwa hiyo ni ndio hiyo kwamba kazi zinamuelemea Janeti au wewe si uko hapa unasikiliza.
Changamoto nyingine, changamoto nyingine ni nani? Ni fangasi. Fangasi kwenye miguu.
Kwenye miguu kwa nini unakanyaga maji muda mrefu?
Pale lazima uchezee maji. Lazima uchezee maji.
Kuanzia asubuhi au yani
Unachezea kwamba kuanzia asubuhi ndo unachezea tu maji? Lakini lazima uchezee maji.
Ukiwa unafanyaje?
Ukiwa unafua, ukiwa unadeki labda.
Kwa hiyo hiyo ndio imepelekea unapata fungus. Ulikuwa huna au fungus?
Nilikuwa sina, yani umoga zamani sana nilivyokuwa mdogo.
Kwa hiyo ulipoenda huku kazini ndio ukapata, kwa sababu unakuwa kwenye maji muda mwingi.